Umebaini kaya masikini hewa 609 katika mpango wa kunusuru kaya masikini unaotekelezwa na Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF, kwa baadhi ya watumishi kudaiwa kushirikiana na watendaji katika vijiji ama mitaa kufanya udanganyifu ili kujipatia fedha kupitia mpango huo. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, katibu tawala mkoa wa Dar es Salaam Teresia Mbando amesema baada ya kubaini udanganyifu huo tayari kaya hizo hewa zimeondolewa katika mpango huo wa malipo, huku taratibu nyingine za kinidhamu zikifuata kwa watumishi waliohusika na udanganyifu huo kwa kuwachukulia hatua za kisheria. Amesema katika mpango huo wa tatu wa serikali imetoa kiasi cha shilingi bilioni 6 milioni 612 laki 7 96 elfu kwa kaya maskini 26,248 zilizopo kwenye mpango huo.
Katika baadhi ya mitaa, jamii na baadhi ya viongozi wasiokuwa waaminifu walifanya udanganyifu wa kuwaingiza kaya ambazo si maskini kama vile ambazo mpango unavyotaka. Na hadi sasa tuna kaya 609 ambazo zimeondolewa kwenye mpango kutokana na sababu hizo, ambapo Ilala ni kaya 141, Kinondoni kaya 296 na Temeke kaya 172.
Aidha, amesema mpango huo umekumbana na changamoto kadhaa zikiwemo baadhi ya watumishi wasiokuwa waadilifu kuingiza katika mpango huo kaya zisizokuwa maskini, walengwa kupokea ruzuku pungufu na baadhi yao kukatwa, pamoja na watu wasiokuwa walengwa kuwa na vitambulisho vya mpango huo vinavyowezesha kupokea fedha za kaya maskini kinyume na utaratibu.
Kuna baadhi ya walengwa pia kukatwa kiasi cha fedha bila ridhaa yao, hili nalo limeonekana. Kitendo hiki ni kinyume na utaratibu wa mpango wa kunusuru kaya maskini kumlazimisha mlengwa kukatwa fedha bila ridhaa yake. Aidha, mkurugenzi wa eneo la utekelezaji wa mpango atawajibika kulipa fedha za walengwa zilizokatwa kama makubaliano kati ya TASAF na uongozi wa eneo husika yanavyoelekeza.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.